Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku nyingine tena ya Ijumaa Karim, ni siku adhifu kabisa. Leo nimekuja na mada yangu ambayo inahusiana na watoto wa Kiislamu. Watoto wa Kiislamu popote mtakaponisikia, Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naamini watoto wengi mmeenda sana madrasa na mmefundishwa dini na wazazi wakatumia gharama nyingi kuwafundisha, lakini ningependa sana watoto wa Kiislamu wa kike kuanzia miaka 18, 20, 25. Hapo nazungumzia mabinti kuanzia miaka 18, 20, 25, 28 hapo. Mabinti wengi wamekuwa hawana stara za midomo. Kwanza hawana aibu, hawana aibu, alafu hawana stara za midomo. Unajua zamani wakati tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunafundisha mtoto wa kike kwanza kuwa na aibu ya macho. Lakini leo wadogo zangu, ukizungumza na mtu mzima, yani kama wewe ndo umemzidi umri yule mtu mzima, yani stara ya mdomoni kwako inakuwa ni ndogo sana. Sasa ili upate radhi ya Allah kutokana na Qur'ani yako ambayo umeihifadhi, jaribu sana unapokuwa unatembea, jaribu kuinamisha kichwa chako chini. Mtoto wa kike kwanza kuzungusha zungusha macho kama umebana na mlango si sahihi wala si sheria. Sasa ningewashauri wote watoto wa Kiislamu Tanzania, mabinti kuanzia miaka 20 kuendelea, jaribuni kuwa na macho ya utulivu na Allah tawastiri inshallah.